Huku Wakenya wakihimizwa kutumia barakoa ili kujikinga dhidi ya virusi vya homa ya korona, shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS lina hofu kuwa Wakenya huenda wakajikaranga wenyewe kwa barakoa hizo, kwani Wakenya wengi hawajazingatia maelekezo ya kuzitumia.
And this piece is very important.
Tuliungana na mkurugenzi mkuu kitengo cha ubora wa bidhaa na ukaguzi Benard Nguyo, ambaye alitueleza jinsi ambavyo shirika hilo linavyokadiria ubora wa barakoa.
As you apply the mask, and you realize many of the masks that are out there may not have that. As you apply the mask and you cover your face, this bone and this and the nose will sort of make it create a gap that can be used as avenues for the migration of pathogens from the environment or from the person that is projecting them. So this piece enables the mask to be firmly fixed along the contour of your face.
Haya yanajiri huku wafanyabiashara wadogo wadogo ambao walikuwa wameelekezwa na Wizara ya Biashara na Viwanda kutengeneza barakoa za bei nafuu wakiteta kuwa serikali haijawapiga jeki ifaavyo.
Financial support we have not seen, although the little money that we get is able to multiply day after day after selling what we are.
Waziri wa Biashara na Viwanda Betty Maina, ambaye alizuru soko la Uhuru mjini Nairobi, aliwapongeza wafanyabiashara hao huku akiwarai kupunguza bei ya bidhaa hizo ili zifikie Wakenya wasiojiweza kifedha.
There's still demand for these products, but if it increases, let us know. Within the ministry, we are monitoring prices. Huh? So please, through your chairman and through the in charge, let us know if the manufacturers of fabric are adjusting the prices.
Vilevile, mkurugenzi wa afya Daktari Patrick Amoth amepuuzilia mbali matumizi ya glavu na baadhi ya Wakenya akidai haina manufaa yoyote na huenda ikachangia maambukizi kwani wengi wanazitumia kwa muda mrefu. Linda Koskey, K24, saa 1.